Naomi, hakuna sababu ya kulia. Hebu nyamaza mke wangu. Mimi nikuombe tu kitu kimoja. Naomba univumilie. Nivumilie Naomi. Huenda hili tatizo linalokaa kutusumbua, kuna siku Mungu huenda akaliepusha. Kuwa tu na uvumilivu mke wangu. Hmm? Unajua mimi nakupenda sana. Nakupenda sana Naomi. Wewe ndiye mwanamke ambaye nimekuchagua niishi na wewe kwa siku zote za maisha yangu. Naomi kipenzi changu, nakupenda.
Tony, wewe ndio tatizo. Hata dokta amethibitisha. Ndio tu mimi na wewe. Wewe una tatizo. Unaniambia nivumilie. Nivumilie mpaka lini? Yaani muda naona kana lala mwanamke mwenzangu tu.
Usiseme hivyo Naomi. Usiseme hivyo. Ukisema hivyo moyo wangu unaujeruhi. Na unajua wazi kabisa ya kuwa mimi bila wewe ni sawa na gari bila tairi. Siwezi kwenda. Nakupenda. Nakupenda sana.
Upendo gani unaonyesha kwako? Niache na.
Naomi.
Niache. Ah. Choka.
Mwanangu, ni leo hapa nimeshinda sina hata raha.
Kuna shida gani tena?
Shida Toliso. Nimemkumbuka sana mwanangu, ila ametusahau sana, hata kunikumbuka japo siku moja mimi mama yake. Maisha tunaoishi hapa nyumbani anayajua kweli mwanangu. Toliso toka aondoke mpaka hivi kimya, anakula raha tu mjini, hata hakumbuki maisha tunaoishi sasa hivi.
Labda nikwambie kitu mamangu, tusipende kukalili kila anayekwenda Dar es Salaam amefanikiwa. Kuna wengine wanapitia changamoto, suruba mpaka wanashindwa kuzikumbuka familia zao. Kikubwa tu kwamba ni kutengeneza uvumilivu, kuvuta subira ili tujue tu na siku yoyote na muda wote kaka atakuja kutembelea. Mimi nafahamu kaka anatupenda sana, ila hatujui changamoto gani aliyopitia. Tumuombee tu, atarudi mamangu. Au unasemaje?
Haya, mimi nazidi kumuombea kila siku, lakini hatua ya mwisho sasa nafikiria, naona yeye maisha yake ishakuwa mazuri huko mjini, anatumia tu hata kusema nimkumbuke mama japo siku moja tu.
Hamna, sisi tuzidi kumuombea tu. Ni kikubwa kufikiria tu sisi tunaishije kijijini na tunakula nini ili siku zizidi kusonga. Lakini yeye ipo siku atakumbuka kwao. Mama, toka niondoke asubuhi sijaacha kitu chochote. Sijui tunakula nini sasa hivi.
Mwanangu, nimechemsha boga, nimekubakizia vipande hivi viwili. Nenda kachukue ule tuangalie ya kesho, Mungu anaweza akaleta rehema zake.
Sawa mamangu.
Mm.
Unaenda wapi?
Ah, Naomi, ina maana hujui mimi naenda wapi?
Vipi na kuhusu ile swala tuliongea jana, umelichukuliaje labda? Mbona unaonekana sio mwanaume katika wanaume? Toli, sija kwako kula na kujaza choo. La ya mwanamke katika ndoa ni mtoto, na la ya mwanaume akiwa katika ndoa ni kuitwa baba. Nitaitwa Naomi mpaka lini kwenye hii nyumba? Nakuuliza Toliso.
Naomi mke wangu.
Niache!
Hodi.
Karibu.
Asante. Shikamoo mama.
Marahaba, jambo.
Jambo. Ah, rafiki yangu Bravo nimemkuta.
Bravo. Bravo naona atakuwa kwenye kibanda chake kule kwenye shamba la mua kule bondeni.
Aha. Maana tuliongea kesho kuna kibuja chetu kule tukakifanye kule. Ah. Basi sawa, acha nikamwangalie.
Haya, nenda kamwangalie. Unajua tena nyie vijana. Saa ingine anaweza ukasema yupo kule kumbe yupo kijiweni. Hebu nenda kamwangalie, unaweza ukamkuta.
Basi sawa mama. Samani mama. Hivi siku hizi rafiki yangu Toliso yuko wapi?
Toliso? Toliso ameenda mjini miaka mingi sana. Natoka aondoke. Hana salamu wala simu. Ametusahau kabisa huku nyumbani. Hanikumbuki mimi wala mdogo wake.
Au inawezekana amefanikiwa.
Sijui. Sina mawasiliano naye. Hapigi simu kwangu wala hapigi simu kwa mdogo wake.
Inawezekana amefanikiwa, lakini tusiiweke asilimia kama kafanikiwa. Inawezekana amemkuta matatizo, anashindwa hata hiyo simu kuipata. Swala tu la kumwachia Mwenyezi Mungu na kumfanyia dua ili aweze kukumbuka kurudi nyumbani.
Hilo ndio la msingi baba.
Na yeye mama usikitike sana, mwisho wa siku akapata laana.
Kila siku iendayo kwa Mungu namuombea mwanangu. Najua ipo siku anaweza akamkumbuka mama yake akarudi. Namuombea kila siku.
Basi sawa mama. Acha nikuache. Acha niende kwa rafiki yangu Bravo.
Haya baba.
Haya.
Haya.
Nani?
Karibu.
Asante.
Salama kwema.
Mama wenyewe hapa.
Jamani.
Zawadi! Zawadi! Abe dada. Hebu njoo mfungulie mpumbavu mmoja anayenisumbua moyo wangu mundani. Haya.
Hapo mlango nyaga ufungwa.
Shoga yangu karibu.
Asante shoga.
Karibu tupo.
Asante. Niambie shoga.
Tupo poa.
Vipi?
Safi.
Vipi na shemeji hamjambo?
Hatujambo si.
Sina shukuru Mungu hatujambo.
Nipo shoga yangu, mpenda wapi?
Niambie maana nipo kwa nje nasikia. Mfungulia ya mpumbavu wako nje. Vipi shoga yangu?
Nisamee shoga yangu. Unajua kuna mtu amenivuruga, afu nikajua ndio yeye anagonga. Kweli nisamee bure.
Tuache na shoga yangu. Nimetoka zangu huko kwenye mihangaiko, yaani nimechoka. Yaani kabla hatujaanza kuongea, naomba maji ya kunywa kwanza.
Umetembea kwa miguu?
Sio shida zangu.
Haina shida. Zawadi. Abe dada. Mletea mgeni maji. Haya. Hatari. Niambie.
Kwa vile shoga yangu aniazima mzigo wake, nikaenda kurudisha mzigo nikamwambia.
Shoga yangu.
Yanatosha. Zawadi na sasa hivi ipo pande. Asante mwana.
Asante.
Haya. Niambie shoga yangu.
Salama. Shoga yangu. Mimi mwenzako sasa hivi kwenye vijola sipo. Shemeji yako mkali hataki hata kusikia.
Kwa shoga. Hapo vile ushakuwa mama mjengo tena.
Amna.
Kweli.
Yaani mimi hata kwenye mashughuli sasa hivi yani sipo kabisa.
Kweli shoga. Yaani shoga nilivyoviona kule Kariakoo nimevitamani. Wewe acha tu. Nikasema kwanza niende kwa shoga yangu, maana kuna mzigo wake. Nimpelekee huo mzigo, maana ule muda. Alafu nikishapeleka huo mzigo nimpe ombea wa vijola.
Yaani mwenzako sasa hivi kwenye mashughuli siendi. Sijui vijola sijui sipo kabisa.
Haya shoga yangu. Nimekuletea mzigo wako maana pale zamani na mimi ni majukumu yangu. Maana sasa hivi ushakuwa mama wa ndani.
Nashukuru, mimi nashukuru kwa kuniletea shoga yangu, mzigo nimeupata.
Basi shoga, mimi sikai sana, ngoja niwahi familia.
Na shoga yangu mimi sikusindikizi.
Ndio.
Shoga yangu.
Kweli, sikusindikizi.
Haya kwa basi usijali.
Tutaonana siku nyingine, nitakupigia simu.
Ah, shoga.
Haya, karibu tena.
Haya, asante.
Haya, safari njema.
Haya, shoga yangu.
Habari zenu jamani. Uko poa?
Mchumule.
Hapo sikie. Mkao uchukue ile.
Mimi sijisikii kukaa bwana.
Gesi bado ipo? Wewe lazima upike bwana, acha kudeka.
Wewe vipi? Una shida gani wewe?
Samani dadangu.
Inanisaidia nini sana samani yako? Haya maandazi ushanimwagia mimi nitafanya nini huko nyumbani? Eh? Unajua hii biashara mimi nanifanyia mambo mangapi? Una akili vizuri lakini wewe?
Bahati mbaya tu, wala hata sikudhamiria.
Usichokijua wewe baba, hii biashara nalipa kodi, nasomesha wanangu, inanifanya navaa, nakula, mahitaji yangu kibao natimia kwa sababu ya biashara. Si umenielewa? Leta hela yangu.
Dadangu, mimi sikutegemea kama
Nipe hela niondoke bro, sina la kufanya hapa. Si umenielewa? Ninachotaka mimi hapa ni hela yangu tu ya hii biashara niondoke zangu nyumbani. Fanya haraka.
Hapa.
Chenji yako.
Achana naye.
Zawadi, umekaa chini makochi hamna? Yapo dada. Kaa kwenye kochi. Umemaliza kazi zako?
Ndio dada.
Umeosha vyombo? Umepanga kwenye kabati? Alafu usisahau kumkumbusha James amwagilie yale maua. Maana maua ni yananyauka sana.
Tamkumbusha baadaye.
Malonga rafiki yangu.
Niambie rafiki yangu.
Mwanangu, ndugu yako nimechoka vibaya sana.
Umechoka kivipi?
Hapa nashindwa hata kurudi nyumbani, maanake toka niondoke nimemwacha mama nyumbani hamna kitu chochote, na mpaka nilivyochoka hivi nashindwa hata kuchimba shina la muhogo. Mpaka mawazo yangu yamefika mbali, nawaza sijui niende mjini mimi nikatafute maisha.
Usitake unichekeshe. Mjini uende kufanya nini kule? Swala kwenda Dar es Salaam usijiongope kichwani kwako. Wewe ni wa hapa hapa tu.
Sikia rafiki yangu.
Kama kukusaidia kuchimba miogo mimi nitakusaidia. Lakini swala la kwenda wewe Dar es Salaam huyo kaka kwenda Dar es Salaam mpaka leo hajarudi.
Sio kwamba hii inamaanisha hivyo. Hivi tutaishi hivi mpaka lini? Eh? Kila siku leo tunakula kwa miogo ndio utanisaidia. Kesho nani nimechoka tena utanisaidia tena.
Mimi nitakusaidia kwa sababu rafiki yangu, lakini wazo la mjini wewe lifute kichwani kwako. Kakaako mwenyewe toka ondoke mjini mpaka leo hajarudi. Mimi jana nimetoka kuongea na mama yako pale.
Huyo ni kaka na mimi ni mimi. Umeona?
Akili moja, nikwambie tumbo nili? Bravo, usijidanganye. Haya, niambie mjini ukifika unafikia wapi?
Kwani wazee walivyokuja kijijini walifikia wapi?
Sasa wazee wako si umepata story tu. Wewe ni wa hapa hapa na umezaliwa hapa hapa. Sawa? Lakini swala kujichukulia kichwani mawazo yako kwenda Dar es Salaam sio kweli. Hivi nikuulize, unavotoka hapa kwenda mjini unafuata nini? Mbona kuna mawazo ya kijinga?
Wewe unachotaka kumuua yule mama kwa pressure.
Sikiliza, naona wewe sasa unataka kunitibua, bora tu nikuache.
Ah. Bravo. Bravo.
Mimi naona unataka kunitibua, bora tu nikuache ubaki peke yako.
Bravo. Bravo.
Sasa ni miaka mingi imepita, sijaenda kijijini kuwaona ndugu zangu, mama yangu mpendwa na mdogo wangu Bravo. Sijui hata wapo katika hali gani kwa sasa. Huenda majaribu ninayoyapitia hilo nalo linachangia. Maana Naomi hataki kabisa kusikia neno uvumilivu. Sijui anahisi mimi napenda kuwa katika hali kama hii.
Kaka. Kaka.